Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu, kila kilicho chema kinatoka kwako. Tunashukuru kwa zawadi ya uhai, tunashukuru kwa zawadi ya mahusiano yetu na wewe kupitia dini Katoliki. Tunakushukuru kwa kipindi hiki, tunakushukuru kwa mahali hapa kanisa kuu la Jimbo Katoliki la Bukoba. Tunaomba utuangaze akili zetu tunapolitafakari neno la Mungu, liwe taa ya kutuongoza katika mahusiano, liwe taa ya kutuongoza ili tuishi na wengine vizuri. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Moyo Mtakatifu wa Yesu utuhurumie. Mtakatifu Yosefu utuombee. Bikira Maria mama wa huruma utuombee. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Karibu sana kwenye saa yetu, saa ya kuchota baraka, na wazo letu la leo, kuishi na watu ni mtihani. Kuishi na watu ni mtihani. Na somo linalotuongoza ni mstari mmoja tu kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 5 mstari wa 37. Bali maneno yenu yawe ndiyo ndiyo, sio sio. Bali maneno yenu yawe ndiyo ndiyo, sio sio. Ni mstari ambao unatuongoza katika kuishi vizuri na watu. Maana ukisema mengi na tafsiri inaweza ikawa mbaya sana. Wahaya wana methali inasema, engamba kumarayo esimwabake. Yaani anayesema na lile neno kumalizia kila kitu kiweka hadharani ni wachache wanamshukuru. Kuna methali nyingine inasema, engambagambi temanyamba liyejumira nyinazara. Yaani anayesema sema tu anaweza akamtukana mama mkwe bila kujua. Maneno yenu yawe ndio, sio, sio, sio. Katika maisha watu wanaishi na watu wa namna mbalimbali, na katika kuishi na watu unaweza ukapata amani ya moyoni, ama inawezekana usiwe na amani ya moyoni. Inategemea kuelewa kwa watu, tabia za watu. Kwa hiyo taangalia katika saa hii watu mbalimbali. Kwanza, kuishi na mtu anayekutegea. Kuishi na mtu anayekutegea. Unaweza ukawa kwenye familia lakini ukaishi na watu wanaokutegea. Kuna methali za Wahaya zinasema, akiyuro ikumi, akiyuro ikumi, amwata omo. Yani kwenye kulima magugu mmoja ama kulima shamba mmoja, lakini mezani ni 10. Ina maana unaweza katika maisha ukaishi na watu wanaokutegea. Methali nyingine inasema, okukora konjorogoka okulya kubakuza. Yaani wakati wa kufanya kazi mtu anajihisi mnyonge, hana nguvu, lakini chakula ana nguvu kweli. Ana nguvu kweli. Sasa panaweza pakawepo na kutegeana. Kuna mwanafunzi aliyekuwa anakaa hosteli ya chuo, alienda kumwona daktari, alikuwa na matatizo, na daktari alitaka kugundua shida ni nini. Daktari akamuuliza, unatumia dawa gani? Mwanafunzi akasema Neviles. Neviles. Daktari akasema, unatumia mswaki gani? Akasema Neviles. Daktari akamuuliza, unatumia shampoo gani? Akasema Neviles. Daktari akamuuliza, unatumia sabuni gani? Akasema Neviles.
Akasema hii kila kitu Neviles, na maana hii ni brand ya kimataifa, international brand. Akasema hapana daktari, hujanielewa. Neviles ni msichana ninayeishi naye. Kwa hiyo ina maana kila kitu anatumia cha Neviles. Ina maana anamtegea Neviles, shampoo Neviles, sabuni Neviles, dawa ya meno Neviles. Sasa kuishi na mtu wa namna hii mtakwaruzana kidogo, maana kuna kutegea. Tunasoma katika waraka wa Mtume Paulo waraka wa kwanza sura ya 7 mstari wa 35, niwafaidie si kwamba niwategee, niwafaidie si kwamba niwategee. Paulo alikuwa anasema watu wengine asiwategee, ana yeye afanye kitu. Huyo Mtume Paulo. Katika maisha kuna watu ambao wanasema chako ni chake, lakini chake ni chake, au ni watu wanaokutegea. Ukiishi na mtu wa namna hiyo unakuta mambo hayaendi. Lakini kimsingi kama Paulo alivyosema, inabidi usitegee. Maisha ni kusaidiana. Ya pili, unaishi na mtu anakupa ukweli nusunusu, akupi ukweli wote, anakupa ukweli nusunusu. Na nyewe unaweza ukakuta mnaishi vibaya kwa sababu akwambii yote, akwambii, anakupa ukweli nusunusu. Huenda ni mtoto wako, huenda ni mwenzi wa ndoa, anakupa ukweli nusunusu. Mtoto kwa mama yake, mtoto alimwambia mama, mama, nimekuwa watatu kwenye mbio. Mama akasema hongera sana, umekuwa watatu, hongera sana, bidii ile ile kama umekuwa watatu. Lakini mama akashtuka akasema, kwani kwenye mashindano mlikuwa wangapi? Mtoto akasema tulikuwa watatu tu. Sasa amekuwa wa mwisho, hataki kusema amekuwa wa mwisho, anatoa ukweli nusunusu. Mpaka mzazi una picture, unafikiri ni watatu, labda walikuwa 100 na amejitahidi, kumbe ni watatu na yeye ni wa mwisho. Ukweli nusu. Kama mzazi unaishi na mtoto wa namna hiyo, lazima uulize. Biblia inatuambia Kumbukumbu la Torati sura ya 13 mstari wa 14, uulize na kutafuta. Ukiuliza kwa bidii, uulize na kutafuta. Hakikisha unauliza. Hakikisha watoto wako katika malezi unauliza. Hakikisha unayekaa naye unauliza, ili ujue ukweli, usijue ukweli nusunusu. Wakati mwingine kuna mambo mengine ambapo tunapata ukweli nusunusu, kama vipofu walipoenda kumwona nani kuhisi tembo anafananaje, kipofu alipogusa tumbo akasema tembo ni kama ubao. Ni ukweli lakini sio ukweli wote. Mwingine akagusa mkia akasema nimeelewa, tembo ni kama kamba. Ni ukweli lakini sio ukweli wote. Mwingine akagusa sikio akasema tembo ni kama lidishi hivi, lidishi. Wote walikuwa wanajaribu kupapasa, sio ukweli. Unaweza ukaishi na mtu anakupatia ukweli nusunusu. Hakikisha unauliza na kutafuta. Uwe mzazi wa hands on, yani mikono iwe juu ya kitu, sio hofu. Unaweza ukaishi na mtu ambaye yuko chini yako, labda wewe ni mwalimu, huyu ni mwanafunzi, ama wewe ni mzazi, huyu ni mtoto, lakini abebeki. Yani unabeba ambaye abebeki, unabeba ambaye abebeki, unamfanyia mema, unamfanyia lakini haoni. Kuna katoto kalikuwa kanamwambia jirani, kakasema mama yangu hajui kulea watoto. Kalikuwa kanaitwa Ravi. Sasa akauliza kwa nini unasema hivyo? Akasema ananiweka kitandani nilale wakati sina usingizi, alafu ananiamsha asubuhi wakati na usingizi mzito. Hajui kulea. No, anayelelewa inabidi abebeke, si yeye anafundisha namna ya kulea. Tunasoma kitabu cha Ibrania, waraka wa Ibrania sura ya 5 mstari wa 12. Mnahitaji kufundishwa na mtu. Unahitaji kufundishwa na mtu. Watoto, wanafunzi wanahitaji kufundishwa. Unaishi na mtu anayekudanganya.
Huenda ni mtoto amekudanganya, wewe ni mzazi. Huenda ni mwalimu, mwanafunzi amekudanganya. Kwa mfano, mama alimuuliza Gloria, Gloria, mbona daftari nimenunua juzi, mbona limezeeka? Linaonekana zee. Gloria akajibu, mama, ni daftari la somo la historia. Historia inahusu mambo ya kale, ndio maana limezeeka. Mama akasema, mbona la hisabati na lenyewe limezeeka, ni yanunua wakati ule ule. Uongo unafunga lakini haukazi. Muda unagundua ukweli, muda unagundua ukweli. Watoto wafundishe kusema ukweli. Na nyie wanafunzi ambao mpo, sema ukweli, kwa sababu uongo unafunga lakini haukazi. Na Yohana sura ya 8 mstari wa 32 inasema, kweli itawaweka huru, kweli utawaweka huru. Labda unaishi na mtu asiyeelewa, asiyeelewa mfundishe, asiyeelewa mfundishe. Na kufundisha ni tendo la huruma la kiroho. Asiyeelewa mfundishe. Kuishi na walimu na wanafunzi na walimu ni kazi. Ndio maana nasema kuishi na watu ni kazi. Mwalimu alimuuliza mwanafunzi, nipe sababu tatu kwa nini dunia ni duara. Nipe sababu tatu. Mwanafunzi akaanza kusema, sababu ya kwanza, baba anasema hivyo. Sababu ya pili, mama anasema hivyo. Sababu ya tatu, na wewe unasema hivyo. Hizo sio sababu. Hajajibu swali. Hajajibu swali. Hajajibu swali. Na mwanafunzi mwingine mwalimu alimuuliza, mbona hukufanya homework jana? Akasema, mwalimu, mimi siishi nyumbani, naishi hosteli, na uliotupatia ni homework, hujatupatia hostel work, umetupatia homework. Sasa mwalimu anaishi na wanafunzi wa namna hiyo. Maana anasema kuishi na watu ni kazi. Mtu wa namna hiyo mueleweshe. Ezekiel sura ya 44 mstari wa 23, watawafundisha watu wangu tofauti. Na Ezekiel sura ya 22:46, wafundishe kupambanua, wafundishe kutofautisha, wafundishe kupambanua. Hii ni kama utangulizi. Tunapoishi na watu, uwezo ukaishi kama kisiwa. Binadamu unaishi na watu. Wazungu wengine wakitaka kusema nipo, yani naishi, wanasema I think therefore I am, nafikiri kwa hiyo nipo. Lakini sisi wa Afrika tunasema nahusiana kwa hiyo nipo, na wengine wanasema na dansi kwa hiyo nipo. Na uwezo ukadansi peke yako. Tunaishi na watu. Mbiti alisema nipo kwa sababu tupo na tupo kwa sababu nipo. Tunahitaji watu, lakini kuishi na watu ni kazi. Kuishi na watu ni kazi, ni mtihani. Kuishi na watu ni mtihani. Ofisini unaweza ukawa na ofisi nzuri na mambo ni mazuri, una mshahara mzuri, lakini una watu, una watu unaoishi nao. Watu wengine wanaenda kusoma masomo ya juu kwa kujifichaficha, kwa sababu ofisini wakijua wanakuja juu, wanasema anataka kuchukua nafasi ya nani, anataka kupanda cheo ili aende wapi? Kwa hiyo dunia ni nzuri, ila watu wanaoishi wanaweza kufanya mambo yawe mazito. Wengine ni njia tu ataibana ili usipitishe gari lako. Mwingine unajenga ukuta kujilinda, anaanza maneno sasa, anatutenga, anatutenga, hataki twende kwake. Lakini si una mlango, umejenga ukuta kujilinda, lakini anaanza maneno, jirani anatutenga, hataki twende kwake. Justin Kalikawe alitunga wimbo Bashekera Mbali Biezire. Yaani watu wanacheka na kufurahia pale ambapo vipo vitu. Sema msiba, Msiba wa maskini unamkuta yeye na wanaukoo wachache. Watu, kuishi na watu ni mtihani. Kuishi na watu ni mtihani. Na ndiyo somo letu la leo, kuishi na watu ni mtihani. Inawezekana ni rafiki yako umekaa naye miaka mitatu, miaka minne, lakini lazima ukarabati urafiki. Kama mtu afanye urafiki mpya, anavyozidi kukua, ipo siku atajikuta peke yake. Mtu anatakiwa kukarabati urafiki kila mara. Urafiki ni kutembeleana, urafiki ni mguu, urafiki ni mguu. Hata pakiwepo na mahusiano ya kiukoo ni mguu, ni kutembeleana, ndiyo inasaidia. Bila hiyo mambo yaendi. Kuna aliyesema tetesi zinaweza kukufanya uwachukie watu wasiokuwa na hatia na kuwapenda wanafiki. Kuwa na busara kila unachoambiwa, usitoke kwenye reli. Naomba tuseme usitoke kwenye reli, usitoke kwenye reli. Katika maisha utapata hata watu wakukatisha tamaa, lakini usitoke kwenye reli, usitoke kwenye reli. Hata ukijitahidi kuja kusali kanisani, kuna wengine watakusema usitoke kwenye reli, watasema unataka kuwa Mkatoliki zaidi ya Papa Francis. Usitoke kwenye reli. Katika maisha usitoke kwenye reli. Ukiwa mkarimu, wengine watakusema anataka kugombea udiwani, ndio maana anaanza kuwa mkarimu. Watakusema tu wewe usitoke kwenye reli. Ukiwa mkarimu, wengine watasema maneno, watasema anajitangaza, anataka sifa. Usitoke kwenye reli. Kuishi na watu ni mtihani. Ili mradi unalolifanya ni zuri na unapoelekea ni kuzuri, usitoke kwenye reli, maana utapata watu wengi wa kukatisha tamaa. Usitoke kwenye reli. Kuna aliyependekeza kanuni za kuishi na watu. Ya kwanza, ukikutana na vijana wape wazo zuri, watie moyo. Ukikutana na vijana wape wazo zuri, watie moyo, yaani uwe chanzo cha inspiration. Mimi nikiwa parokiani Minziro, ikiwa ni wakati wa vijana kutoka shuleni sekondari ya Minziro, nikikutana nao nasimamisha gari, niwaulize maswali, niulize wanavyojifunza kama wanaelewa. Siku moja nikakutana nao nikauliza nini maana ya lugha. Mmoja akaniuliza lugha ni kitu chochote kinachokuzunguka. Akasema nikizungukwa na migomba ni lugha. Lakini baadaye namuelezea maana ya lugha alafu namtia moyo, namtia moyo. Kwa hiyo ukikutana na kijana mtie moyo, uwe sababu ya inspiration, utoe ka inspiration, umtie moyo. Kanuni ya pili nyingine, ukikutana na watoto waelimishe. Ukikutana na watoto waelimishe. Mtoto anataka kujua, ndio maana anauliza maswali mengi. Ya tatu, ukikutana na wazee wasaidie. Ukikutana na wazee wasaidie. Nakumbuka kuna nilipokuwa nasoma Rutabo Seminary, nikutana na mzee mmoja alikuwa anasukuma baiskeli, nikamsaidia kusukuma, tukawa tunaongea. Nikamuuliza unatoka kijiji gani? Akasema natoka Kaishente. Nikasema unatoka Kaishente, nakufahamu. Nikasema wewe ni jirani ya mzee Alexander. Akasema hapana, mimi sio jirani ya Alexander, Alexander ni jirani yangu. Alitaka mambo yaanzie kwake, lakini nilimsaidia kusukuma baiskeli. Kwa hiyo ukikutana na wazee wasaidie, ukikutana na wazee wasaidie. Ukikutana na watu wenye busara wasome. Ukikutana na watu wenye busara wasikilize, wasome. Na ikiwezekana kila siku ukutane na mtu mwenye busara katika maisha akusaidie. Kanuni nyingine, ukikutana na viongozi waheshimu. Ukikutana na maana viongozi ni wawezeshaji, si wakwamishaji. Viongozi waheshimu, wanachokifanya wanajua mara wanapoelekea, ila wanachokifanya ni kushawishi. Kuongoza ni kushawishi, kuongoza ni kushawishi. Waheshimu sana viongozi. Ukikutana na wapumbavu waepuke. Ukikutana na wapumbavu waepuke. Upumbavu ni kipaji, ni kama ufupi na urefu. Mjinga unaweza ukamsaidia akakuelewa, lakini mpumbavu Si rahisi kukuelewa. Si rahisi. Pengine anaweza hata akakukwamisha kabisa. Ukikutana na watu wanyenyekevu wathamini sana. Ukikutana na wanyenyekevu wathamini sana. Unaweza ukawa katika basi ama katika ujui hata mzee fulani, lakini amepitia mapito makubwa na anajua mengi, ila ameamua kuwa mnyenyekevu. Kuna watu katika maisha wamepitia mapito makubwa sana, ukikutana nao uwezo ukawajua, inabidi uwe mnyenyekevu katika maisha. Nakumbuka kuna father mmoja alikuwa kwenye ndege. Ndege hiyo ilikuwa inatoka Ujerumani inaelekea mara fulani, alikuwa anaelekea Afrika. Mjerumani mmoja akaanza kumtukana kwa Kijerumani, na yeye alikuwa amekaa Ujerumani miaka 7. Anaongea Kijerumani kama kiaya. Sasa Mjerumani anamtukana kwa Kijerumani, anafikiri hajui. Alipomaliza akaanza kumpatia lecture ya nusu saa kwa Kijerumani. Mjerumani hakuongea safari yote nzima. Katika maisha ukikutana na watu wanyenyekevu wathamini, kwa sababu huwezi ukajua unayekaa naye ama uliye naye ni mtu wa namna gani. Kuna watu hapa wamekaa hapa na wafahamu, najua nyie hamwafahamu, mngefahamu CV zao msingeelewa. Mimi CV zao nazijua, lakini mngefahamu CV zao. Kwa hiyo kila mtu inabidi uwe mnyenyekevu. Kuna baba mmoja alikuwa kwenye chumba cha operation, alikuwa ni mzee Amerika sana. Madaktari wakasema, huyu kashenzi aka kakifa, mwili wake tuutumie kwenye experiment. Kashenzi aka. Walikuwa wanasema kwa lugha ya Kilatini, na yeye akawajibu kwa Kilatini, msimuite mshenzi mtu ambaye Kristu amemfia. Kwa hiyo katika maisha watu unaokutana nao kwenye basi, kwenye treni, kwenye ndege, hata kanisani, wacha watu. Watu wana CV zao, watu wana sifa zao, watu wana profaili zao. Waheshimu, heshimu kila mtu, heshimu kila mtu katika maisha. Wanyenyekevu wathamini. Ukikutana na watu wenye hisani waige. Anayekupatia anakufundisha kutoa. Ukikutana na mtu mwenye hisani mwige. Ukikutana na watu wanaowania nafasi fulani wainue. Ukikutana na watu wanaowania nafasi fulani wainue katika maisha. Kuna kitu wanakiona na kuna kitu wanaweza wakakifanya, wainue katika uongozi. Mtu anasema nataka kuwa mbunge, usimdharau. Unasema mbunge Muinue. Huenda ni mme wako anataka kugombea cheo fulani, muinue, muinue, mwambie unaweza, mjengee mazingira, mpigie kampeni. Huenda ni rafiki yako anataka kuwania kitu fulani, muinue. Huenda ni mke wako anataka kuwania uongozi fulani, usimbeze. Sasa usema yani madiwani na wafahamu na wewe na kufahamu, wapi wapi? Hapana, muinue, muinue. Ukikutana na wachamungu wabariki. Ukikutana na wachamungu wabariki, wanaweza wakakuombea. Ukikutana na watu dhaifu watie nguvu. Ukikutana na wachapakazi watie moyo, watie moyo. Ukikutana na wema waheshimu. Ukikutana na watu waadilifu watuze. Ukikutana na watu waovu waepuke, maana uovu unaambukiza. Katika hali zote kuwa mwangalifu, sali na mtakie mema kila mmoja. Wapendwa katika Kristo, tunapohusiana na watu wengine na tunapoishi na watu wengine, mtihani upo katika mambo madogo madogo. Watu wengine wanagombana kwa sababu ya mambo madogo madogo. Naomba msikilize kisa hiki. Kuna mtu mmoja alikuwa amemfunga punda kwenye mti.
Shetani akaja akaifungua ile kamba. Punda baada ya kujiona yuko huru akaingia kwenye shamba na kuanza kula kila kitu. Mke wa mwenye shamba akahofia punda ataharibu kila kitu, hivyo akachukua bunduki akamuua yule punda. Mwenye punda akaja akaona punda wake ameuawa, akashikwa na hasira, akachukua bunduki yake na kumuua mke wa mkulima. Mkulima aliporudi nyumbani na kukuta mke wake ameuawa, akaenda kumuua mmiliki wa punda. Watoto wengi wa mmiliki wa punda kuona baba yao ameuawa, wakashikwa na hasira na ghadhabu, wakaenda kuchoma shamba lote la mkulima. Mkulima naye kuona hivyo kwa hasira akaua watoto wale wote. Shetani alipoulizwa umefanya nini? Shetani akajibu, mimi nimefanya jambo dogo tu, nimemfungua punda. Nimemfungua punda. Angalia mlolongo wa mambo. Shetani anafanya jambo dogo tu linaleta shida, linaleta shida katika mahusiano. Jambo dogo tu. Naomba uwe mwangalifu na jambo dogo, jambo dogo, jambo dogo. Na ugomvi katika familia unaanza na jambo dogo. Nimekuita usikii, oine bilinda matwi. Yaani una masikio una vitu vinalinda kichwa. Hilo tu. Sasa mimi inaanza ni dogo, ni neno tu. Mambo yanaanza madogo, na shetani afanyi makubwa, ni jambo dogo tu, anafungua tu jambo dogo na mambo yanaendelea na kuwa makubwa. Ndio maana hata Yesu alimdhibiti. Sasa kama ni mwana wa Mungu fanya hivi. Yesu afanyi. Maana dogo tu, mambo yanaanza na dogo yanakuwa makubwa sana. Linaanza jambo dogo. Sasa unaweza ukaishi na marafiki ambao tunaita fair weather friends. Fair weather friends ni marafiki wakati wa neema tu. Ni marafiki wakati wa neema tu. Kuna watu wawili walikuwa wanamjadili tajiri aliyefilisika. Mmoja akasema tangia filisike nusu ya marafiki zake wamemwacha. Mmoja akauliza na nusu nyingine je? Akasema hawajui kama amefilisika. Kuna marafiki wa wakati wa neema tu. Biblia inasema ukisoma Yoshua bin Sira sura ya 6 mstari wa 10, kuna rafiki aliyo mwenzi wa mezani wala hata dumu karibu nawe siku ya taabu yako. Tulikuwa na jirani yetu mara fulani, alikuwa ni mfanyakazi wa serikali, akipokea mshahara alikuwa na marafiki wanakunywa naye pombe. Akipokea tu mshahara wakajua ameupokea, na unasikia jioni wanapita wanamuita kwa majina makubwa. Yaani wanampatia hata na upadri wakati sio padri, Padri Rubu ili kusudi aweze kutoa kitu bya mgungwina anampatia maneno magumu magumu. Baadaye era ikiisha hawaonekani, watakuja mwisho wa mwezi. Au ni marafiki wa msimu, au ni marafiki wakati wa hera nani hali ni nzuri. Unaweza kuishi na watu wa namna hiyo, unaishi nao namna gani? Marafiki wa msimu, marafiki wakati wa neema tu. Ukisoma Yuda Iskarioti alikuwa kwa Yesu rafiki wa mezani, alimuuza Yesu kwa vipande 30. Unajua walikuwa wanauza watu kwa vipande 20. Mtumwa alikuwa anauzwa kwa vipande 20 na Yosefu aliuzwa kwa vipande 20, lakini yeye alimuuza Yesu kwa vipande 30 ili isionekane amezidiwa na mtumwa Yosefu, akamuuza vipande 30. Na Yuda Iskarioti ni mfano wa rafiki wa mezani. Unaweza ukawa na marafiki wa msimu. Hawa ni wa namna gani? Ni rafiki wakati wa mafanikio. Huyu ni part time friend. Ni rafiki wakati maalum. Ni rafiki wakati wa hali ya hewa nzuri, ubadilika, upepo unavyobadilika. Ni marafiki wa kuota jua la mafanikio. Watu wengi wanatakiwa kuwa nawe katika gari la kifahari limo, lakini unachokihitaji ni mtu ambaye mtasafiri pamoja lile gari la limo litakapoharibika.
Kuna magari yale mazuri yanaitwa limo, nafupisha limo. Magari ya kifahari. Kuna watu wengine unakuwa nao kwenye gari la kifahari, lakini unapotembelea basi hamko pamoja, kwenye bajaji hampo pamoja. Anataka mtembee pamoja kwenye limo, mambo yakiwa mazuri. Anataka hata watu wajue kwamba mna uhusiano, mna uhusiano. Kuna watu hata kabla wakati hujawa na hali nzuri hawajitambulishi kama yeye ni baba mdogo. Sasa hali inapokuwa nzuri, kila message anayotuma baba mdogo kwa herufi kubwa. Lakini wakati ukiwa na hali mbaya akujitambulisha kama ni baba mdogo. Lakini kila message inakuwa na conclusion anahitimisha. Tena hata aweki baba mdogo, anaweka baba. Yani baba mdogo itamshusha. Anaweka baba. Lakini ulipokuwa na hali mbaya alikuwa hajajitokeza. Ulipokuwa katika mahangaiko alikuwa hajajitokeza. Mambo yanapoanza kunani ndipo anapojitokeza. Sasa kuishi na mtu wa namna hiyo, rafiki anayekukimbia akiona dalili ya kwanza ya matatizo. Marafiki wakati wa neema ukimbia wakiona dalili ya kwanza ya mvua. Marafiki wa kweli wanakuletea mwavuli na kubaki upandeni mwako mpaka dhoruba lipite. Au ndio marafiki wa kweli. Marafiki wa kweli utakuwa nao kwenye misiba yote, katika mahangaiko utakuwa nao. Ni afadhali uwe na rafiki mmoja mwaminifu asiyekuacha kuliko kuwa na marafiki wa msimu zaidi ya 200. Au wanakuja kwako mbingu zikiwa buluu bila kiwingu, lakini kiwingu kikiwepo wanakuacha. Ni rafiki ambaye huyu hataki kusikia matatizo yako, kila mara umpatie neema, yani umsimulie neema kwamba dili fulani nimefanikiwa kwamba kuna hela itaingia, anataka asikie hayo tu. Ukimwambia matatizo anakuacha. Sasa huyu tumfanyeje? Mambo matatu napendekeza. La kwanza, marafiki wa namna hiyo wapunguze, wapunguze. Kama unao hao, wakati wanakuja neema tu na kuomba sana wapunguze. Mambo mazuri unayoweza kupunguza, mambo mazuri unaweza kupunguza ni mawili tu, mawili tu, na mimi moja nitalipunguza. Mambo mawili ambayo unaweza ukapunguza katika maisha, kupunguza weight, na mimi na mikakati ya kupunguza weight na kupunguza marafiki wa msimu. Hayo ni mambo mawili ya kupunguza. Au marafiki wapunguze, kwa sababu wanataka tu kukuchuna, wanataka tu kupata cha kwako. Pili, wakikuacha usiwalilie sana, waombee, usiwalilie. Shikamana na marafiki wa kweli waliobaki na wewe, lakini wengine usikose kuwaombea. Tatu, usichanganye watu wa msimu na mategemeo ya kudumu. Kwa kifupi, usiwategemee. Pili, unaweza ukaishi na watu wenye dharau. Wenye dharau washinde kwa mafanikio. Wenye dharau washinde kwa mafanikio. Wanaokudharau washinde kwa mafanikio ili waweze kusimulia. George McLaughlin alikuwa mtu mweusi wa kwanza kujiunga na chuo kikuu cha Oklahoma mwaka 1948. Alilazimishwa kukaa kwenye kona kwa sababu alikuwa ni mtu mweusi, ili hata na walimu wasimuone. Alikaa kwenye kona. Alipouliza maswali, wazungu wa walimu hawakumjibu, wakasema huyu ni mweusi tu. Lakini yeye akajikaza. Ukienda katika chuo hicho kuna orodha ya watu watatu waliofanya vizuri. George Mwafrika mweusi yupo.